Okay, mtazamaji wa Bongo5 TV, tunaendelea na mjadala mkubwa unaendelea kwenye mitandao ya kijamii na tukasema tuanze kutafuta sasa wadau ambao ni kaka zetu hawa, na hapa tuko na Yasini Abdalla Ngitu. Ni kijana wa Kitanzania ambaye amehudumu kwenye game ya mitandao ni takriban mwaka wa 10 sasa, na yuko katika peji kubwa Bongo5 TV kama content producer, na tuko naye hapa kwa sababu wasanii wote hao ambao wametajwa hapo kuanzia Diamond, lakini pia safari ya Mbosso tunajua kwamba alionekana mara nyingi akiwa yuko na kina Fela kule Temeke kwenye kutafuta vipaji vya vijana kuwasimamia mpaka wameweza kuwa maarufu. Tuko naye hapa na naye pia ni miongoni mwa watu ambao wanaelewa kinachoendelea. Bwana, kwanza Yasini, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Kama kaa.
Kwanza nikurekebishe, sina miaka 10 na zaidi ya miaka 10.
Zaidi ya miaka 10 kwenye game.
Nimeingia 2012.
Okay.
Kwa hiyo mwenyewe utapiga hesabu mpaka sasa hivi 2025 ni miaka mingapi?
Okay.
Ya, tumekuwa tukifanya hizi habari za burudani mitandaoni kwa kipindi hicho. Tuendelee. Nilikuwa naweka sawa hiyo.
Okay.
Yeah.
Okay, asante kwa kuliweka sawa. Yasini, mimi nataka kujua kwamba unachokiona kwenye mitandao ya kijamii kinachoendelea baina ya Diamond Platinumz lakini Mbosso pamoja na Baba Levo, wewe maoni yako ni yapi? Tudadavulie hapa.
Kwanza unajua siku hizi mitandao imekuwa na mambo mengi sana na imekuwa na wengi ambao wanazungumza katika mitazamo tofauti tofauti kuhusiana na inaendelea kuhusiana na sakata ile la Mbosso, Diamond na WCB, na wengine wamekuwa wakizungumza kishabiki, lakini mimi kimtazamo wangu kidogo hauko kishabiki na huko pia kiuzoefu niliokuwa nao, lakini pia kwa manufaa ya muziki, lakini pia manufaa ya vipaji ambavyo vimekuwa vikitengenezwa kwa miaka yote katika muziki. Mimi ili sakata nililiona toka siku ya kwanza, na kama unakumbuka Baba Levo alikuwa ndo alianza sana kui raise hiyo ama kuileta katika mitandao ya kijamii kwa ukubwa, kuizungumzia yani kwamba Mbosso amemkosea heshima Nasibu Abdul Diamond Platinumz ambao ni rais wa WCB, lakini pia ni bosi pale, lakini pia ni msanii mkubwa sana, sio kwa Tanzania lakini pia kwa Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo kilicho tokea kila mtu aliona, na ile posti nadhani pia kila mtu aliona ambayo aliposti Baba Levo kuhusiana na Mbosso akimtaka Mbosso atoe credit kwenye project ya Power ambayo pia Diamond alishiriki. Binafsi sikuona tatizo la Baba Levo kimtazamo wangu. Baba Levo hana shida kabisa. Na tatizo lilianzia kwa Mbosso. Kwa Mbosso. Mbosso ni msanii wa WCB. Mi Mbosso namjua toka kwa Mkubwa na Wanaye, kijana Kirungi yule. Namjua toka kule na amepambana kweli kule, lakini baada ya Mkubwa na Wanaye kuvunjika, kila mtu alichukua 50 zake. Tumeona Aslay alichukua akapata jina lake, kama unavyosikia ile taarifa kwamba aliondoka na daftari. Lakini pia Beka Flavour naye akawa amerudi kwenye game kwa njia yake. Lakini pia kulikuwa kuna nani yule mwingine yule mwenye sauti nzito, Enoch Bella, naye alirudi kivyake, kuna ngoma alitoa ikafanya vizuri.
Eno Kibela. Okay.
Kimbembe kilikuwa kwa Mbosso. Mbosso alikuwa waamini ndani yake kwamba kuna kitu kikubwa ndani yake. Na mimi bila shaka hata kwa mtazamo wa kibiashara, kwa mara ya kwanza wapo watu pia walikuwa wanatamani labda ama alitajwa sana Aslay ndo asainiwe WCB kuliko Mbosso. Ukiangalia hata kama wewe ingekuwa ni biashara uchague nani umsajili, wewe ungeanza kwanza kwa Aslay, kwa sababu kwanza walikuwa wanatajwa kwamba ametoka na daftari, lakini pia tayari ana ngoma nyingi ambazo zilikuwa vizuri. Mbosso ni kwanza walikuwa wanamchukulia kwamba huyu atatoka kweli, huyu atatoka kweli, wanamuona kama walikuwa na underrate, yani kama kumchukulia kwa udogo. Lakini Diamond alimchukua na akafanya naye kazi na alifanya vizuri sana. Mwanzoni kwa kweli Mbosso ilikuwa ni ngumu sana Wasafi kupenetrate. Hata ngoma zake za mwanzoni bila shaka nyie mnaona hali ilivyokuwepo. Lakini bila shaka Diamond alitumia nguvu kubwa sana pale, a lot of money. Unajua WCB pia ni kipindi ambacho alikuwa anataka prove kwamba anaweza akamuibua yule na kufanya vizuri.
Okay.
Kwa Kwa hiyo ukiangalia hiyo, nimerudi nyuma kidogo kwenye process nzima, kwa sababu hawa ni watu ambao mimi nawaona wakikua. Mimi ni vijana wenzetu, tumeona wakikua, wakitafuta ugali, tukiwafanyia kwa interview Temeke na nini. Kwa hiyo wakati mwingine wanapokosea ama wakati mwingine wakiwa na jazba, unamkosea mtu ama unatumia jazba fulani, unazungumza vitu ambavyo sio, unakuwa una disappoint wengi. Hata mimi ame disappoint kwa sababu sio kauli ambayo ama si uamuzi wa busara kugombana na mtu ambaye amekufanyia mambo makubwa kwenye maisha yako. Lakini tukiangalia tu Nasibu, tukiachana ametumia gharama kubwa. Tukizungumzia WCB kwa ujumla, ina wasanii, tukizungumzia kwanza alikuwa ni Harmonize, tunazungumzia hawa kuna Lava Lava, tunazungumzia kuna Dareni, tunazungumzia kuna Zuchu, sasa hivi kuna huyu D-Voice, ndio wasanii wa WCB hao, na Ray Vanny pia. Mbosso kutoka kwake pia Wasafi tunamwona alisamehewa kila kitu, kama mnavyoona alisamehewa kila kitu. Lakini mimi naweza kukwambia huenda ni katika wasanii wawili wa WCB kwa mtazamo wangu ambao Diamond ametumia nguvu kubwa kuwatengeneza. Trust me.
Okay.
Katumia nguvu kubwa sana kuwatengeneza hawa ambao ilikuwa ni Mbosso na Harmonize. Hawa ni wasanii Diamond ametumia nguvu kubwa sana kuwatengeneza. Na ukimwangalia msanii kama Ray Vanny ni msanii ambaye aliingia WCB akawa na kismati chake, ngoma ya kwanza kwetu ngoma imewaka. Mbosso ilikuwa tofauti. Mbosso yani watu walikuwa nakumbuka walikuwa kuna comment nyingi bana, umeona umemsaini, hamna kinachoendelea na nini, msanii wa kawaida. Zilikuwa comment nyingi sana za hivyo. Lakini Diamond anatumia nguvu nyingi na kuweza kumsupport mpaka kufikia pale. Kwenye maisha ya binadamu kuna vitu viwili ambavyo tunatakiwa tuondoke navyo katika maisha yetu ya siku zote. Tutakutana na watu wengi. Wapo ambao wanatusaidia na wapo ambao wanatupa changamoto za kuweza kukua. Kwenye jambo lolote la katika maisha, angalia strengths zake na weakness zake. Sawa. Kwa hiyo Mbosso angeangalia strengths za Diamond, sawa, na weakness. Ukipima kiuzito huo, Diamond ana strengths nyingi than weakness kama binadamu. Hilo nalikubali. Sawa, kama binadamu. Lakini ukiangalia kwamba alikuwa na faida kubwa ya kinguvu, it means kwamba kuna namna hata kama ungeulizwa bwana Diamond ameshiriki kwenye hii project, ni kweli ameshiriki. Kuna ubaya gani wa kumtaja mtu ambaye ametumia zaidi ya bilioni 1 kwenye promotion au kwenye kutengeneza? Tukiachana hela labda alikukopesha. Una hasara gani? Unapoteza kitu gani? Na hii nishawahi kuongea, upotezi chochote. Lakini pia ni tunasema ni kukomaa kimziki, lakini pia ni tunasema ni discipline. Discipline wakati mwingine tunaweza kuidiscuss ni namna unavyoweza kukubali bwana, hichi kitu kimekuwa hapa si kwa mchango wangu peke yangu. Wapo walioshiriki. Wapo fulani ameshiriki, fulani ameshiriki. Watu wanaona kama kufanya vile ndio unaonekana kwamba una nguvu ama hujafanya chochote. Haiko hivyo. Maisha yako hivyo, kwa sababu huwezi kufanya kila kitu peke yako. Kidole kimoja hakivunji chawa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine alikosea. Na Baba Levo hakukosea, kwa sababu Baba Levo ni mtu ambaye anaangalia na alikuwa anaona makubwa anayofanya Diamond. Mimi naweza kuambia pia hata kama kuondoka kwa Mbosso pale, Diamond ameumia. Kwa sababu anampenda Mbosso sana na ameumia sana.
Okay.
Kwa hiyo kilichotokea pia, kwa hiyo kilimchoma zaidi. Mtu ambaye nimemsaidia, nimeinvest kila kitu, nimefanya kila kitu. Kwa nini anatokea haya yote? Ndio ile kilichotokea. Kwa hiyo kwa ufupi, Mbosso pale kazingua na kazingua big time. Na nilitegemea baada ya posti ya kwanza kushauriana na Baba Levo asingeanza kujibishana na unajua kuna wakati mwingine alikuwa anajibishana kwa technique na Diamond. Anamwambia sijui hiyo ngoma wanasema Baba Levo anamwambia Mbosso kwamba ngoma Diamond kashiriki 50%. Mbosso akawa anajibu kwamba sijui mbona mimi pia nimeshiriki kwenye project. Unashindana nani? Unashindana na mtu ambaye amekutoa huko just hivi na hivi na hivi na hivi Kirungi. Kwa hiyo yote hayo, lakini yote hayo yote kuna vitu ambavyo viko nyuma hapa pazia ambavyo lazima tuvitafute. Yani lazima tusizungumze tu tukaona haya mambo kwa nini yametokea wapi. Tukimwangalia mtu kama Mbosso, yeye ndo alihitaji kuondoka WCB.
Bila shaka alihitaji kuondoka WCB baada ya kuona amekuwa, lakini si tu amekuwa, kulikuwa kuna issue zingine zinaendelea ndani yake. Wivu umechangia, akimwangalia Zuchu na ukubwa wake kwa muda mfupi anayofanya, bila kujua pia Zuchu na bosi ni mtu mwingine, kwa sababu ukizungumzia WCB pale wasanii ambao walikuwa ni Mbosso alikuwa anaitwa waziri mkuu, Zuchu ni makamu wa rais, alafu Simba ndo rais mwenyewe. Kwa hiyo unaona
Hiyo ni serikali sasa ya WCB.
serikali ya WCB kwa ndani pale. Lakini sasa unaona sasa makamu wa rais ana nguvu, waziri mkuu huna nguvu tena. Kwa hiyo wakati mwingine kibinadamu hiyo vitu vinatokea, ni wivu.
WCB Diamond yeye ndo rais, lakini makamu wa rais alikuwa ni Zuchu, na Zuchu yeye amemkuta Mbosso pale. Hebu tuambie.
Unajua kila sehemu kuna kama utawala na kuna zile nguvu ambazo kila mtu anaweza kuzitafsiri kivile jinsi mnavyoishi. Inaweza kuwa kwenye ofisi mkawa mnasema fulani na fulani, jamaa ukitoka mtu fulani, ukitaka jambo lako liende, muone mtu fulani. Kwa hiyo hivyo hivyo kwa pale katika wasanii hao, tukiachana na Harmonize ambayo Diamond alitumia nguvu nyingi sana kwa Harmonize, hela nyingi sana kumpush kutokana na ile beef za media na nini. Baada ya utawala ule, utawala ambao ulibaki kwa wasanii pia, hiyo pia ipo kibinadamu, hata mtu na familia yake na watoto yuko anampenda huyu anampenda. Kwa hiyo pale walikuwa wanachukuliwa kama Chibu mwenyewe ni rais. Ukija kwa Mbosso ni waziri mkuu, Zuchu ni makamu wa rais. Kwa hiyo hata level za kushauriana vitu, mishahara, kupushi vitu na nini. Hasa wakati mwingine taarifa zinadai kwamba Mbosso alikuwa na wivu na mafanikio ya Zuchu kwa muda mfupi.
Okay.
Na hizo ni za ndani kabisa hizo. Ndani kabisa. Kwa ile ikatengeneza chuki ndani yake, na lakini kwa nje hiyo ndani ya Wasafi. Kwa nje ya Wasafi kulikuwa kuna issue ya kama Mbosso anatamani apambane kama na mtu kama Marioo. Ndio level zake anazoziona. Kwa hiyo akiona Marioo anapiga madude na fetua madude, yeye kidogo speed yake iko kama anaona kama anacheleweshwa. Kwa hiyo hivyo vitu ambavyo vikawa vinamfanya kuona kwamba mambo yangu hayaendi, ndo ikafika ile mpaka anatamani kuondoka, na nadhani Diamond pia akamruhusu, na alipotaka kumruhusu kwa sababu mkataba wake angelipa zaidi ya bilioni 1.
Okay. Kwa mkataba wa Mbosso sasa.
Kwa mkataba wa Mbosso angelipa zaidi ya bilioni 1.
Okay.
Lakini akasamehewa hiyo na pamoja aliyokopeshwa.
Okay.
So maana yake ni nini? Ni ubinadamu ambao wameishi kwa muda mrefu, kibiashara, kiundugu, namna alivyomkuta, lakini pia ushirikiano ambao wameonyesha kwa muda mrefu. Kwa hiyo yote haya yamepelekea haya yote kutokea. Kwa hiyo tukizungumzia tu kwamba Baba Levo ni chokochoko, si na nini na nini, lakini nyuma kulikuwa kuna vitu vinavyoendelea ambavyo hivi ndio vimemfanya hata yeye aone kwamba kuna vitu haviko sawa labda kwa brother au ndio hivyo, lakini alifika mbali sana. Ilikuwa tu ni jambo ameona lile jambo liko vile, anatoka mbele bana, mimi hili swala nimelikosea, naomba tuliishi.
Okay.
Kama nilivyokuambia, wakati mwingine kwenye maisha lazima tuangalie strengths and the weakness before anything. Yani ukiletewa jambo lolote, bwana, umeambiwa bana fulani anazingua kwenye hapa na hapa na hapa na hapa, mfukuze kazi, lazima utaangalia sasa, utapima mwenyewe, utafanya sort. Wasomi wanasema utaangalia strengths, utaangalia the weakness, ana umuhimu wake upo kiasi gani, ana nguvu kiasi gani, ametusaidia kiasi gani, mema yake yapo kiasi gani. Alafu unaangalia zile weakness. Weakness unakuta labda ndio hivyo, mtu ananuna nuna, anakasirika, ina nini, jamani hizi tumsamee kama binadamu, tusonge mbele kwa sababu wana mengi mazuri ambayo tunaweza tukanufaika naye kwenda mbele. Sasa nikupe tu exclusive kilichotokea ambacho watu wanasema behind the. Kilichotokea ni Mbosso akaonekana sasa yuko na mtu nyuma yake, na sio yuko peke yake tena kama alivyosema kwamba labda kuna mtu nyuma yake ambaye ni kama anamsimamia kama bosi. Sasa mimi unakuja Wasafi, sawa sawa, nikupe full promotion wakati tayari una mtu mwingine unafanya naye kazi, inawezekana?
Hapana.
Hiyo kibiashara inawezekana, kwa sababu tayari ni biashara nyingine imeshaingia. Wewe mimi nilikuwa nakusaidia, ulikuwa ni mtoto wangu, umekuwa umetoka nje. Lakini sasa unavyopata tena mtu mwingine wa kukusaidia, ameona potential yako, ameona nguvu yako, ameamua kukusaidia, amefanya naye. So ina maana unavyokuja, mimi nita play part yangu kidogo na wewe uta play part yako kidogo.
Sasa ni kibiashara, haitakuwa vile free kama ungekuwa kama uko peke yako unapambana peke yako na kuona. Kwa hiyo kilichotokea kilikuwa ni hicho. Sasa nadhani huenda pia kwa mujibu wa taarifa ambazo nilijaribu kufanya research ndogo au kuangalia, Diamond ama baadhi ya viongozi wakasema hizi promotion zisifanyike kwa sababu jamaa tayari ana mtu anamsaidia, kama wanakuja waje kibiashara tufanye biashara. Tulipe matangazo na nini, lakini pia tunaweza kuangalia hata nusu kwa nusu na nini, sio kutumia ile nguvu kubwa ambayo unaweza ukaitumia kama mtu ambayo, lakini ni biashara ile pia. Wasafi na watangazaji wangapi? Wanatakiwa walipwe mshahara, wanatakiwa wafanye nini, biashara ni. Kwa hiyo umeshakuwa umetengeneza biashara huko, haiwezi kwamba nirudi tena kila siku nifanye matangazo bure, haiwezekani. Lazima pia bana, oya, mimi ni nyumbani, lakini budget ni hii, tufanye hivi, tukutane katikati. Wasanii wengi wamewafanyia hivyo. Kuna Barnaba Classic anafanya nao project, hivyo. Kwa sababu unajua Barnaba ni msanii ambaye ni individual, nguvu yake ni ya kwake, hana watu nyuma, backup amefanya Barnaba. Amefanya kwa wasanii wangapi? Wengi anawasaidia kama umekuwa ukiona. Ametoa shilingi 10.
Hapana.
Umeona? So vitu kama hivyo. Kwa sasa baada ya hiyo taarifa kutoka ya Nasibu kwamba kama jamaa sasa amepata mtu basi na yeye kibiashara sasa, kwa sababu hii ni kampuni ile, aanze tena yeye sasa kujitegemea sasa, na aanze sasa kutumia nguvu yake, kwa sababu sasa ameshapata mtu sasa, tofauti na ile kama angekuwa kama mtu yuko individual sasa.
Kujitegemea sasa.
Kwa hiyo ilikuwa tu ni hivyo. Kwa hiyo kumwambia hivyo Mbosso akaichukua personal kwamba anapigwa vita sasa, ni wivu fulani kwamba unapigwa vita, lakini sasa ukiangalia ni biashara, ikutakiwa aichukulie hivyo, itakiwa pia naye, kwa sababu ndio ameona biashara imebadilika na ametoka free, angekuja kibiashara, na nadhani mambo yangekuwa ni mazuri zaidi kwa upande wake, na sio kuichukulia negativity kwamba hili jambo ni napigwa vita, ngoma zangu si Wasafi na nini.
Kwamba labda pengine anapigwa vita au wivu fulani.
So nadhani issue iko hivyo, lakini mwisho wa siku Mbosso ni muda sasa wa kujipanga. Game ya muziki ni ngumu sana. Sasa hivi ana EP ya Power, sawa, itaisha muda, sawa, kila kitu kina muda. Power tuliona kwa Ngwaru ya Diamond na ilifanya vizuri, ngoma kubwa sana, unakumbuka? Kwa Diamond alikuwa, sio, unakumbuka?
Nakumbuka.
Ilikuwa kwa Ngwaru. Zilikuwa nyingi, zilikuwa kwa Sukari, kuna Zuchu. Hizi ngoma zinaenda zina. Kwa hiyo kikubwa zaidi ajipange. Ajue kwamba ameingia kwenye soko la ushindani ambalo kila mtu sasa ataanza kupambania keki yake. Na keki ni kubwa, sasa ni ubunifu, timu yako na kujitoa. Wale watu ambao walikuwa wanafanya nao kazi kishikaji, sasa tena sio washikaji, ni wafanya biashara. Kwa hiyo mtakaa mezani mtazungumza biashara. Kwa hiyo sasa hivi naye ajipange kibiashara. Na nikaenda mbali zaidi nikamuona mshindani wake mkubwa ambao alikuwa anamwangalia mbele yake kama mtu kama Marioo. Marioo genius sana huyo jamaa. Mimi sasa hivi nikikaa kwenye muziki nasikiliza muziki, nafanya research zangu, huyu anaishije, anafanyaje muziki wake, promotion zake zikoje. Yani tupate baadhi ya taarifa ambazo zitakuwa zinasaidia muziki wa Bongo Flava kwenda mbele zaidi. Marioo ni mtu smart, very strategic kwenye planning, how to release song, muda gani aachie ngoma gani. So maana ngoma yake mpya kamchapa Mbosso. Au hamjaona? Kamchapa Mbosso. So ile ni mbaya kwa Mbosso. Kwa sababu ni mshindani wako ambao ulikuwa unataka ushindane naye, lakini sasa amekuchapa. Yaani ni KO before, yani hujaanza kupigana umepigwa KO. Kwa hiyo ni jambo ambalo vijana tujifunze. Maisha yetu kabla hatujafa bado hatujamaliza ukurasa. Tutakutana na watu wengi, tutakutana na maneno mengi, tutakutana na kila scenario. Kikubwa zaidi ni kucheza karata zako vizuri mpaka dakika ya mwisho unaingia kaburini. Usigombane na watu, msipishane na watu, biashara ziende vizuri, tusikilizane. Ukimwambia mtu ni biashara hii, usichukulie hii personal, ukaona kwamba huyu jamaa kwa nini fulani amemsupport, mimi ameniacha. Kwa hiyo unatakiwa uangalie kwa engo ya biashara zaidi. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naweza nikaizungumza hivyo, ili tupate wasanii wengi wazuri zaidi. Game iwe free, kila mtu apate nafasi na afanye kila anachokiweza ili tuende mbele zaidi.
Okay. Basi mimi nadhani nashukuru sana kwa machache.
Shukrani sana.
Kwa nipi nianze.
Sasa unaweza.